Ni ukweli kabisa. Mwanzo mimi ni Andrew Mwadime, governor wa Taita Taveta. Ni kweli kabisa nimekuja ku flag off timu yetu ya county ya Talanta Hela, ambacho unajua tuna support maswala na sports, na hii timu mkiona hivi ilianza mashinani from what level, wakashindana na scouting pia ikafanyika na professional officials na FK, KF, FKF wakafanyiwa wote from what level, wakaja ki sub county, ndio tumefikiria sasa katika county level. Kufikia sasa hii ndio timu yetu ya county ambapo tuna flag off waende wacheze kule Mombasa, Talanta Hela, washindane na timu za Mombasa, Kilifi, kule sehemu za Tana River, Lamu, Kwale. Wakishinda waende Nairobi for nationals. After that wakishinda kuna mazawadi pale inatokezea. Na kwa kweli hao vijana wote wa kiume na wa kike wameprove kabisa wako sawa sawa. Hata mkiangalia umri wao they are below 19 years, ambapo ni timu kama sisi county, wajua pia tunatafuta timu yetu ya county ambayo inaweza kuwa inatuwakilisha kwa masuala kadha wa kadha. Sasa because hao ni watu wadogo, watoto wadogo, we shall nurture them and then tuangalie maybe tuta adopt wewe kama timu yetu ya county. That's what
Labda nikiuliza, kumekuwa na just kwa hiyo ambayo nikiongeza kwa hayo ambayo unasema ku nurture them. County mmefikiria njia moja au nyingine ya kuanzisha more sort of academy? Will they be the same ama mtaanzisha ingine? Na pia kwa hilo hilo swali, kulikuwa na kwa serikali zilizopita kulikuwa na hapo juu mahali inaitwa Ngerenyi, kulikuwa na kama ka nini inatengenezwa.
ile athletics yeah.
Yes, can you do something close to that?
Kwa kweli kwa sasa hivi tunafikiria sana ile athletics kule nanu kule Ngerenyi, tu partner na Mheshimiwa Madoka, former MP Mwatate, former waziri, tujaribu kuangalia kama tunaweza itengeneza, lakini meantime tunafikiria sana Talent Academy. Talent Academy ndio tunaifikiria sana kwa kuanza, alafu ndio baadaye tujitengeneza ile ya kawaida. So lazima tunataka tuongee na board of management kule Talent Academy kule sehemu za Sagala chini, alafu tuone tutaenda namna gani. Otherwise hata maono yetu yapo ya kutengeneza talents, tuna Talent Academy na vile vile hata wasanii tunawataka sana, manake hii county imebarikiwa sana na wasanii na hawa wachezaji, na ukiangalia kwa sababu hamna ma industries hapa sasa, hizi mchezo zinaweza saidia vijana sana, manake watu wakicheza vizuri siku hizi ni kama kazi tu. Mtu akitoka hapa, if they prove to be good, wanazichukuliwa na mashirika tofauti tofauti, hata nchi za nje inaweza wachukua, na hiyo hapo ndio tunalenga, yani so that tucheze kama ni mchezo, tucheze kabisa mpaka ulimwengu mzima wajue kwamba tuko na hii na hii na hii.
Sawa.
Yeah, sintosheka.
Sawa. Waziri kusia.
Nafikiri gavana amemalizia.
Okay, amemalizia.
Yeah.
Sawa basi kama
No, please talk about the facilities. Eh? Any talent, these are footballers ambao wanaenda ku represent. Maybe you can also talk about the county mipango yenu ya kufanya ya improve the facility like the stadiums, wapi wapi wapi. Can also be part of this.
Yeah, tuko hata mkiangalia budget tumejaribu kuangalia kidogo kidogo, kama vile Moi Stadium Mwatunge kule Taveta, hata Wundanyi tumetaka tuangalie angalau baadaye tuwe na stadium ziko za sawa sawa. Maana tunasema sasa tuko na stadium lakini bado hazijaimarishwa kabisa. Nataka tujaribu kila sub county ikiwezekana, angalau wawe na uwanja wanazajiringia ni uwanja wao mzuri, ambapo wanaweza kuwa wanacheza mpira, hata wale spectators wawe kama wako wengi, they can be accommodated. Sio ile hali tuko nayo kwa sasa. Sasa hivi hali zetu kwa upande wa mchezo kidogo tu ile Wundanyi ndio nafuu, lakini tena nafuu yake si ati nafuu ya vipi, so inatakana zote ziboreshwe kisawa sawa.
Hao wanafunzi wengine bado wako shuleni. This is sports, but again kuna maswala ya education. Wengine wanatoka kwa familia ambazo hazijiwezi. Labda kama serikali kwa budget kadogo mmewatengea kusaidia wengine, mtawa recognize.
Bana, hilo kwa sasa kawaida hii kaunti yetu umeona kwamba miaka ya nyuma kwa zile administration ambazo zimepita, hata nyinyi wenyewe mmeona juzi tumetoa bursary ya 100 million kila ward, milioni 5 milioni 5, kumaanisha we are supporting education sana, especially to our students. So definitely Hawa vijana pengine wakati huu mgao utakuja, lakini mfahamu hizi bursaries pia wajua ziko katika kitengo cha national government, so ni lazima tuangalie ni ukarabati gani tutatumia na ni ruhusa gani tutaomba kwa wale ambao wanahusika, angalau hizi bursaries ziongezeke, na definitely hawa lazima wakuwe walengwa, maanake tayari sports wameprove kwamba they are good. Maanake hii scouting imefanyika, it was sio kitu ilikuwa hivi, it was a rigorous scouting imefanyika from what level na mtu atokeze mpaka hii level, kumaanisha they are good. So definitely lazima in somehow tutashika mkono somehow.
Sasa.
Yeah.
Mheshimiwa, kando na hayo ya sports, kumekuwa na madai ya wanafunzi, former students wamekuwa wakilipa pesa ambazo hawakuwa wamepewa za loan za higher education. Tungependa kujua wewe kama governor unafanya nini kusaidia wale the victims.
Ndio nakuelezea, tumekuwa na changamoto kubwa sana especially masuala kama hayo. Kaunti yetu ilikuwa na matatizo hapo nyuma, lakini tayari tushabuni kamati ya kuchunguza hilo, na kwa sasa hivi tangu tuibuni bado sijaongea na wao wakanielezea wamefikia wapi, lakini swala twalishughulikia vilivyo. Hata vile tunavyoongea wanajaribu kwenda kuangalia so that tujue, maanake ni mambo yalipita kwa miaka ya nyuma sana, lakini hata kama ni ya nyuma lazima tujue iliendaje. So tayari kamati iko chini inajiandaa, alafu baadaye wakimaliza watupe ripoti, ndio tutajua kikamilifu.
Okay.
Yeah.
Na kamati na ni kina nani wako kwa hiyo kamati?
Ni watu tofauti tofauti ambao hata mwenyewe ukiona CV zao ni watu wanajiweza. Siwezi ongea zaidi, maanake tulikuwa tunataka watu tofauti tofauti who are non-partisan. Yeah.
Sawa sawa.
Kidogo tu nani? Where is that girl?
Na kwa sababu ya time. Oh, yeah.
I just need a photo.